Kuna uhusiano gani kati ya kusikia harufu mbaya na kutema mate?
Kusikia?
Harufu mbaya na kutema mate. Unaweza ukapita sehemu fulani hivi kuna mtaro ukasikia harufu mbaya. Yaani hapa pananuka hapa hapa.
Sasa mbona unasema kuna nuka afu umeshika pua?
Alafu unatema mate ndio kunasema kuna uhusiano gani? Kwa nini kama hapa kuna harufu mbaya tu afu kaendelea na mambo yako usiteme mate?
Unapenga makamasi labda kwa sababu una
Nafikiri hujanielewa vizuri. Umezungumzia kusikia. Yaani na pua kuna uhusiano vipi? Yaani sikio na pua.
Hata kujibu swali hilo. Atajibu swali.
Labda mimi nikuulize swali langu, labda kama naye pia utaweza kulijibu.
Wewe kuuliza swali juu ya swali.
Gerard, namba 4 unaijua?
Tuanzie hapo hapo.
Na namba 3 unaijua? Hebu niandikie namba 4 kwa kuandika, sio kwa kuinani.
Unataka kutuvuruga wewe. Alafu
Sasa tuleta darasani ujue be mama hesabu ajui.
naandika kwenye kitu gani sasa?
Yaani wewe andika tu.
Namba 4
Andika.
Yaani 4 4 4 kama ilivyo 4.
hivi, namba
mbona mazinga huko?
Sio namba 4 kama ilivyo 4.
4 si hapa,
Ehe, andika na 3.
hii hapa
Alafu sasa andika kwa maandishi.
Namba 4, namba 3.
4 3
Alafu 3. 4 ina herufi ngapi?
3 4.
3 ina herufi ngapi? Kivipi sasa nisaidia?
Toka hapa.
Kaza roho.
Mimi nafikiri tuache.
Wananichanganya, yani elimu hapo ndo iliponivuruga. Kama kusoma hivi tungekuwa tunaeleza na uwazi na ukweli. Mimi hivi tuna masters sijui madigiri huko. Lakini kwa mtindo huo, yani 3 ukaandike 3 ziwe na herufi 4. Alafu 4 ukaandike iwe na herufi 3. Alafu niambie yuko ndo 3 yuko 4. Wewe unanifanya mipungoni. Bado tuna elimu zetu.
Kaza roho.
Hapo siwezi kuelewa ambao tunakesha. Jana bwana mzee nimeteuliwa.
Na mkeo?
Mama ameniteua.
Sikilize bwana. Ehe.
Yani mimi sasa hivi kiongozi wa familia.
Nyumbani.
Ja, ulijua wapi? Ja, mkuu wa wilaya. Wewe mpuzi unataka ufungo. Sasa enzi za zamani kidogo, wakati niko nyumbani.
Ndio.
Tulikuwa tunacheza cheza draft. Sasa kucheza draft, kuna mwenzi tu mmoja ana upungufu wa kuzungumza. Yaani akizungumza anakuwa kama ana kigugumizi hivi. Yaani anaweza akaja hapa, mama, mama, ma, mambo. Sijui umeelewa?
Kuna salimia.
Ndio.
Yaani usipomalizia anaweza akaganda juu kwa juu, hawezi kumalizia neno mpaka umalizie. Anaweza akaja hapa akasema a a a aba aba aba
Habari.
habari. Usipomalizia unamvuruga.
Ehe.
Sasa bwana yule kuigiwa kile anachokifanya hapendi. Yaani kama mnataka mkorofishane mama mzazi, yani fanya kile anachokifanya. Siku hiyo bwana tumemvuruga.
Ehe.
Alipofika, yeye anaitwa Kasim. Alipofika tu mimi nikaanza kumvuruga. Kaka ka a ka sisi sisi simu we.
Ehe.
Kilichotokea hapo vurugu zake.
Eh.
Jamaa yule kaona kama ni, unajua mtu kimfanyia vile anaona kama anamnyanyapa.
Eh.
Pale tulipokaa kwenye draft kaondoka pale.
Mtu anacheka nini?
Ehe.
Kaenda kujitenga pembeni, ni kama anatilia huruma hivi.
Eh.
Sisi tunaendelea kucheza draft. Mara muda kidogo kaja mtu naye ana tatizo kama lake.
Ehe.
Sio kama anaigiza, naye ana tatizo original, katokea huko.
Ana kigugumizi. Eh.
Kaja pale anaulizia maeneo yale kuna ndugu yake.
Eh.
Kufika pale tu, habari zetu. Kaona mtihani mwingine huo.
Yule akajua utani umepamba moto.
Yule yuko pembeni kule kachukia.
Washamuudhi hao.
Kaka yani kama kutoka hapa kakaa kule.
Ehe.
Sasa jamaa wakati anatusalimia vipi? Namu ulizia dada yangu maeneo haya.
Ehe.
Anaitwa nani? Ashura.
Ehe.
Tukaona leo tuna hamna ugomvi. Kaambia bwana Ashura, mumeona yule alokaa pale?
Ehe.
Kamuulize yule. Jamaa anaondoka, tumekaa tunaangalia video.
Kaza roho.
Mmeacha kucheza draft.
Kafika kwa mwenzie. Mama, mambo. Utani nimesema sisi sitaki.
Ehe.
Juu jamaa akajua anaigilizia.
Eh.
Oh, unajua namtafuta dada yangu afu unani igilizia. Akaambia mimi na wewe nani ana mwigilizia mwenzie. Hajamaliza kofi. Vita imeanzia hapo. We, si tunaangalia video huko.